Wow, sawa sawa. Ehe, tuje kabla ya hapo nataka uongelee kidogo na umshauri mtu ambaye anahisi amekosea kozi.
Mm.
Yaani kuna watu karibia watatu wamekuja inbox wananiuliza swali hili kwamba dada, mimi labda nilikuwa, yaani yeye anaona ana kipaji fulani, lakini mzazi wake amependelea asome kozi nyingine ambayo ni tofauti na kitu ambacho yeye anaona amebarikiwa nacho.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Habari yako mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamureen. Karibu tena kwenye episodi nyingine ambayo tumekuandalia episodi nzuri kabisa na mtu wa maana kabisa kwenye tasnia ya wazungumzaji. Mtu nimemshuhudia kabisa, yani tulikuwa tunahangaika wote. Kipindi kile mimi nilijiona nimepatia sana, lakini kumbe ndo bado hutaki kumdharau mtu bwana. Mtu ukutane naye, yani usimheshimu mtu kwa sababu tu ya namna alivyo ama unachokiona kwake. Mheshimu mtu kwa sababu ni mtu. Lakini bila cheo, bila chochote. Huyu kaka anaitwa Kelvin Kibenje. Kelvin Kibenje ni mzungumzaji mzuri sana kwa sasa hivi na ana trend sana mitandaoni. Kwa kweli anafanya vizuri mno. Sisi watu wake wa karibu tuliomuona, we are very proud yani. Kama uko proud na Kevin, basi huyo atakuwa na shida zake binafsi. Atakuwa na shida zake binafsi. Lakini tunaojua imetokea wapi na nini, kwa kweli he is doing great. Ni mwekezaji huyu, ni mwandishi wa vitabu, ni mwalimu wa fedha na biashara, lakini pia amepokea tuzo kadhaa kule kwenye jukwaa la Dina Marious. Akawa Golden Man of the Year. Ulipokea nafikiri mara mbili mfululizo hizi tuzo mwaka 2023, 24 na 24 na 25 kama sikosei.
Yeah. Ndio.
Ya, kwa hiyo ameweza pia kupata hizo tuzo. Lakini niko hapa, Kevin, hii kazi anayoifanya ni kipaji. Yaani ni kipaji kabisa. Kevin yeye ni mwalimu by profession I think.
Yeah.
Ni kipaji kabisa. Yaani anatumia kipaji chake kuweza kufanya hayo anayoyafanya. Sasa nimemleta hapa kwa sababu tusijifunze kwa nadharia mambo kama ya darasani. Tumlete Kevin atuambie ni namna gani alitambua kipaji chake, akakikuza na mpaka kukifanya kimlipe. Amefanyaje? Kwa sababu naamini kila mtu ana kipaji. Je, wewe kwanza by the way unakitambua kipaji chako? Kama umeshakitambua, umefanya nini ili kipaji hiki kiweze kukua? Lakini pia lengo ni uweze kipaji chako kiweze kukulipa. Kwa hiyo wewe unayetutazama saa hii, kipaji chako ni nini na umefanya nini? Kwa hiyo karibu ujifunze kutoka kwa Kevin, ambapo atazungumzia mambo mengi juu ya experience yake ya kila anachokifanya sasa. Karibu sana Kevin.
Asante sana. Na leo bwana tutajifunza lakini kwa mfumo wa story kwenye maisha. Kwanza tunapozungumzia kipaji, tunazungumzia ni uwezo wa asili wa kufanya kitu kwa wepesi na kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho mtu anaweza akifanya kwa wepesi au kakifanya kwa ubora na huo uwezo ambao umezaliwa nao, basi hicho tunaita ni kipaji. Mimi kwa upande wangu, namna ambavyo niligundua kipaji changu, nilikigundua wakati niko sekondari mwaka wa pili. Wakati niko sekondari mwaka wa pili ndo niligundua kipaji changu cha uzungumzaji. Zamani kwanza nilikuwa ni mpole, nilikuwa sio mwongeaji sana, nilikuwa nina aibu, lakini nikagundua kipaji changu baada ya siku moja kuwa kwenye kipindi cha dini. Kulikuwa kuna kipindi cha dini, nilichaguliwa nikawa ni mwenyekiti wa maombi wa UKWATA. Sasa moja majukumu ya mwenyekiti wa maombi ilikuwa ni kuandaa mhubiri wa kila Ijumaa kwenye vipindi vya dini. Sasa mimi nilivyochaguliwaga ile Ijumaa ya kwanza, sasa Ijumaa ya pili ndio tunaanza kazi. Tulivyoanza kazi nikakabidhiwa yale majukumu. Sasa ile Ijumaa ya tatu ambayo ilikuwa inafuata, mimi sasa tayari niko kwenye kazi. Ikabidi sasa mimi ndio nitafute mhubiri. Sasa kumbuka kipindi hicho nilikuwa ninaogopa sana watu.
Ninafahamu watu ambao wanahubiri pale kwenye kipindi, lakini nilikuwa sina uwezo wa kwenda kuwafuata kuwaambia kwamba ninaomba Ijumaa uhubiri. Kwa sasa ile Ijumaa ilivyofika,
Mm. Mhm.
na bahati nzuri au mbaya, aliyeongoza siku hiyo kipindi alikuwa ni mwenyekiti mpya. Kwa hiyo akamaliza kuongoza pale kipindi, ikafika muda wa mahubiri, akamkaribisha mhubiri.
Mhm.
Alipomkaribisha mhubiri, anasema sasa tunamkaribisha mhubiri wa leo aweze kuhubiri, kutupa neno la leo. Sasa akamsubiri, na mimi hapo tena namsubiri, wakati mimi ndio ilipasa siku nifanyeje, nimwandae mhubiri. Mwenyekiti akaniangalia akasema, mwenyekiti wa maombi karibu. Sasa anajua kabisa kwamba mimi nimeandaa mhubiri, kumbe nilikuwa sijamwandaa. Kwa hivyo nikaribisha pale, nikafika pale mbele kabisa mimi mwenyewe nihubiri. Na bahati nzuri kuna mistari ya Biblia ambayo nilikuwa naifahamu pale, nikafungua Biblia nikahubiri. Nilihubiri nakumbuka kama dakika 45. Sasa tulipotoka pale kila mmoja akanipongeza. Sasa mhubiri vizuri, mhubiri mzuri. Wewe ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu. Kwa hiyo kila mmoja akawa ananipongeza pale. Kwa nikaja kugundua, kumbe mimi naweza nikazungumza vizuri mbele za watu. Kwa hiyo nikatoka nayo hiyo primary, nilipofika kutoka nayo sekondari ile level, nilipofika advance sasa ndo nikaendeleza ikawa kwa kiwango ambacho ni kikubwa.
Mm.
Nikawa pia nimegombea ukiranja, kwa ile public speaking ikawa imekuwa zaidi.
Mm.
Baadaye nilipofika chuo, nikapunguza, sikuacha. Sasa kwenye eneo la kuhubiri nikawa nimepunguza, lakini siku moja bwana nikahudhuriaga kwenye semina. Wakati niko chuo, nadhani kwa ni mwaka wa mwisho, nikahudhuriaga semina, ilikuwa iko CB, nilionaga tu tangazo. Na kwenye ile semina mmoja wapo alikuwa anazungumza alikuwa ni Anthony Luvanda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alivizungumza hapa, lakini kimoja wapo akawa amezungumza namna gani ambavyo public speaking inaweza ikakulipa.
Mm. Mm.
Sasa alipokuwa amezungumza pale nikasema, sasa mimi sioni ninahubiri, ni kitu tu cha kuchange content. Nikasema kitu mbona kama naweza nikakifanya. Kwa baada ya pale kipaji changu cha public speaking kime kimekutana na motivation, lakini pia na inspiration.
Mhm.
Kwa hiyo ile motivation na inspiration ikaamsha motisha kwangu, lakini pia ikawa imenipatia passion nyingine. Kwa baada ya pale nikaanza kujifunza mambo ya public speaking.
Mm.
Sana sana unajua ukiwa huko chuo, mada ambayo ni nzuri kwa huko chuo ni elimu ya kujitambua. Kwa hiyo nikaanza kufundisha mambo ya elimu ya kujitambua hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimependa public speaking, na wakati niko chuo ilikuwa kila Jumamosi pale kuna semina zao zinaandaliwa. Kwa kila Jumamosi, nadhani hata wewe pia nilikufahamu 2018 hiyo hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani semina ya kwanza ambayo nilikuona unazungumza ilikuwa ni 2018, ilifanyika kule maktaba, ilikuwa imeandaliwa na Road to Success.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nikaanza kudevelop hiyo passion, nikafahamu public speakers wote mbele kabisa, yani
Na ulikuwa unapenda kukaa mbele pale. Mbele na notebook yako.
mimi passion ilianza kwa kasi sana, lakini pia speakers wengi nilikuwa nawatafuta inbox, wale ambao nilikuwa naona sasa ni vijana kwamba naweza nikawatafuta, alafu labda na mimi nikawa ninahudhuria kwenye zile event. Kwa hiyo mimi ndio namna ambavyo niligundua kipaji changu.
Mm.
Nadhani tutazungumza pia kwenye mbinu za kugundua kipaji.
Yes.
Kwa mimi kipaji changu si kukigundua mimi mwenyewe.
Mm.
Waliokigundua kipaji changu wa kwanza ni watu ambao waliniona wakati ninazungumza, wakasema kwamba mimi ninaweza hicho kitu.
Mm.
Lakini baadaye nikawa nimeendeleza kipaji kupitia watu wengine ambao walinipatia motisha, motivation. Ndio.
Mm. Kwa hiyo kumbe watu wengine wanaotuzunguka wana uwezo wa kukuambia wanachokiona kwako kama ni bora ambacho kina stand out.
Yeah. Yeah, kabisa. Sasa ni namna gani ambavyo mtu anaweza akagundua kipaji chake? Hiyo ni mbinu mojawapo.
Mm.
Sasa mbinu ya kwanza ambayo ni nyepesi, tumesema kwamba kipaji ni uwezo asili alionao mtu ambao wa kufanya kitu kwa wepesi na ubora mkubwa.
Mm. Mm.
Kwa mtu wa kwanza ambaye anaweza akagundua kipaji ni wewe mwenyewe.
Mm.
Unaweza ukigundua hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho unakiona unakifanya kwa wepesi lakini pia kwa ubora, ina maana hicho ni kipaji. Kwa hiyo ukikaa umekaa unaona mbona kila ukiongea watu wanacheka, kwa kumbe kipaji chako ni kuchekesha. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukagundua wewe mwenyewe. Kwa hiyo umekaa hapo unaona umezungumza na huyo amecheka, ameenda sehemu nyingine tena amecheka. Kwa hiyo ni uwezo wako tu asili, hautumii nguvu. Nakumbuka sekondari kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anachekesha sana. Yaani kama angegundua kwamba kile kipaji kinaweza kumpatia pesa, kiasi kwamba alikuwa hata tukiwa darasani mwalimu akiuliza swali, hata mwalimu wa math anaweza kauliza swali, akinyosha tu hivi mkono wote tungeshaanza kucheka, kwa sababu yule jamaa tu alikuwa ni mchekeshaji.
Mm. Wote
Kwa hiyo ni kipaji chake, anaweza akasema tu, hata akasema jibu hapo ni 27, lakini 27 si katuchekesha, labda kwa ile namna ambayo alikuwa anazungumza, kile kile ambavyo tumemzoea.
eh. Mm.
Kwa hiyo kile kilikuwa tayari ni kipaji chake, ule ni uwezo wa asili ambao alikuwa nao.
Mm.
Kwa hata akienda sehemu ya watu Ile darasani tulikuwa tunamfahamu sawa vizuri kwamba anachekesha, lakini hata alikuwa mtaani tu pale akipita tu, hata namna ambavyo anasalimia watu, unajua watu wengine tunaweza tukasalimia shikamoo, lakini yeye lazima kuna kitu ambacho atakaongeza, labda anainama hivi.
Mm.
Kwa ile ni uwezo tu asili.
Mm.
Lakini njia nyingine ya pili ndio hii ambayo mimi sasa kipaji changu mimi nikigundua kupitia watu wengine wanakuwa wanakuambia kwamba I say wewe unaweza kufanya kitu.
Mm.
Unajua hivi kitu fulani unakifanyaga vizuri sana. Hivi unajua una sauti nzuri ya utangazaji, au unaweza ukatangaza vizuri sana. Kwa hiyo watu wale wa karibu wanaweza wakatusaidia kuweza kufahamu vipaji vyetu. Na wanaweza wakawa ni wazazi, wanaweza wakawa ni marafiki, anaweza akawa ni mentor, yule mtu ambaye anakuguide, anakufundisha. Anaweza akawa ni mwalimu pia. Walimu ni watu wazuri sana ambao wanasaidia kugundua vipaji. Kwa hiyo kipaji sio lazima uwe wewe mwenyewe ambaye umekigundua, watu wengine wanaweza kukusaidia kuweza kugundua kipaji chako.
Mm. Na mara nyingi inakuwa sio mtu mmoja anayekwambia.
Yeah, kabisa, sio mtu mmoja kwa sababu siku hizi pia
Mm, mm. Mara nyingi unakuta ni yani mtu unaenda huku anakwambia, na mtu tofauti mwingine anakwambia hicho hicho, na mwingine anakwambia hicho hicho.
yeah. Kwambia hicho hicho. Unajua hicho ni kipaji.
Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho nakipenda kwenye kipaji, unajua kipaji bwana huwa hakifichiki. Hata kipaji cha uongozi.
Mm, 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 mm.
Kwa ambao tumepita shule kidogo, unaweza ukashangaa labda mmemaliza O level, mmekutana advance, lakini ile ile advance ndani ya wiki moja, yani mmekaa tu wiki moja, lakini kwenye wiki moja kuna mtu ambaye mnamwangalia mnasema, huyu anafaa kuwa dada mkuu, huyu anafaa kuwa kiranja mkuu, huyu anafaa kuwa monta wetu.
Mm.
Mnakuta hata ni ndani ya wiki moja tu. Kwa sababu gani? Kipaji hakijifichi. Yaani mtu akimwona tu anavyoongea, namna ambavyo uongozi pia ni kipaji.
Mm. Hivi uongozi pia ni kipaji?
Ingawa sasa kwenye vitabu vingi ambavyo nimesoma bado kuna debate kwamba kiongozi anazaliwa au anatengenezwa.
Kweli eh? Mm, mm.
Kwa pande zote mbili pia ipo.
Lakini kuna wale natural born leader.
Kuna wale yani natural born leader.
Yani hiyo ukikanyaga tu popote watu wanakuona yani.
Yeah, watu wanakuona.
Mm.
Sasa mara nyingi tunaosema natural born ambao ni uwezo asili, lakini pia kwenye kipaji siku hizi imegeuzwa sana. Tunasema kwamba juhudi zinazidi kipaji. Muda mwingine unaweza ukawa na kipaji lakini kinahitaji juhudi.
Mm, mm, mm. Mm.
Mojawapo huwa kuna debate nyingi, kwa mfano kwenye vipaji vya wasanii. Kuna mtu anasema I say, kwa mfano kama msanii mkubwa Diamond, watu wengi wanasemaga huyu sio kwamba ana kipaji, ingawa ana kipaji ndio, lakini watu wengi sana wanasema jamaa ana juhudi.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wengine ambao mimi nafuatilia sana wachezaji wa mpira. Moja ya wachezaji ambao ana kipaji lakini anazungumziaga zaidi kwamba yeye ni juhudi ni Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo mpaka sasa hivi anatimiza miaka 40, anacheza mpira katika viwango ambavyo ni vya juu sana. Anafunga magoli, anatoa assist, anafanya mchango ambao ni mkubwa sana kwenye uwanja. Lakini siku zote akiwa anazungumzia kipaji, anasema kwamba kipaji hakitoshi bila nini? Bila juhudi. Na unamuona ni mtu ambaye anaweka juhudi kwanza kwenye mazoezi, anaweka juhudi kwenye mlo, hali kila kitu, anaweka juhudi kwenye vitu ambavyo anakunywa.
Mm, mm.
Yaani unaona kabisa ni mtu ambaye anaweka juhudi ndani na nje ya uwanja.
Mm.
Lakini kuna mshindani wake wa karibu sana ambao mashabiki tumekuwa tukimshindanisha kwa muda mrefu sana, Messi.
Messi.
Yeye ni natural born. Yaani yeye anaweza akachelewa hata kwenda, anaweza akachelewa kwenda kwenye mazoezi, afanye mazoezi sana, lakini anapoingia uwanjani anadeliver.
Yule jamani natural born. Mm.
Mimi timu yangu ya mpira Ulaya ni Chelsea. Tulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa ni mzuri sana anaitwa Eden Hazard. Nilikuwa nafuatilia mechi yake.
Mm.
Yaani ilifikia kipindi mpaka wachezaji wenzake walikuwa wanaona kama vile anataka yani anataka kuwafanya wawe wazembe. Ilikuwa inafika kipindi labda wanataka kucheza na timu ambayo ni ndogo. Anawaambia hivi hivi kwenye ile timu ni mchezaji gani mkubwa ambaye yupo pale? Mimi maana ile timu simjui mchezaji hata mmoja. Anasema mimi naona haya mazoezi tunajihangaisha tu. Lakini yeye ni natural born, yani amezaliwa kabisa na kipaji kikubwa.
Mhm.
Lakini wengine inabidi wafanye mazoezi ili waweze kuperform vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hata kwenye kipaji unaweza kuona kuna ambao kipaji wamezaliwa nacho kabisa, wako vizuri kabisa, hata kama atafanya mazoezi, hata kama atajinoa, lakini hahitaji ile nguvu kubwa zaidi. Lakini kuna wengine ana kipaji lakini bado anahitaji kuongeza nguvu zaidi ili kipaji chake kiweze kuzaa matunda ambayo ni mazuri zaidi.
Mm. Mm. Kwa hiyo kumbe unaweza usiwe pia na kipaji ila ukaweka tu juhudi ukapata matokeo.
Yeah, kabisa. Yeah, ukapata matokeo. Yeah, unahitaji kabisa kwa sababu unajifunza na siku hizi kila kitu una uwezo wa kujifunza na ukawa master.
Mm. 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 Mm.
Ingawa pia huwezi ukafanya kila kitu.
Yes.
Uwe na vina, kuna sababu pia nyingine, kwa sababu pia muda mwingine uwe na kipaji hicho, uongeze juhudi, lakini pia uwe na passion nacho, kwa sababu ukisema hata ujifunze kitu kama huna passion nacho utaona kama vile ni mateso.
Yes.
Kwa angalau uweke na passion pia.
Yeah, wow. Perfect. Kwa hiyo uwe na kipaji lakini pia uongeze na passion.
Ndio.
Passion ni
Ni kile kitu ambacho unakipenda, kile kitu ambacho unakipenda, mtu aweza akakusukuma.
wewe mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe tu.
Kama mimi ninapokuja hapa nawasha maiki zangu vizuri kabisa, yani na nasikia raha.
Vizuri kabisa. Unaweza ukafanya hiki kitu hata mwaka mzima, hamna senti ambayo unaingiza tena.
Kabisa.
Muda mwingine ukiachana na senti ambayo unaingiza unakuta wewe ndio unatoa hela.
Yani kabisa. Kabisa.
Wewe kitu ambacho unakipenda.
Na mtu anaweza akwambia hata saa 8 ya usiku na nikaja.
Kabisa.
Kwa sababu tu moyo, yani moyo unafurahi.
Hiyo ni moyo. Moyo unafurahi unafanya hicho kitu.
Ni juhudi gani ambazo mtu anaweza akafanya labda kukikuza kipaji?
Juhudi ya kwanza, sasa vipaji vinatofautiana. Ni lazima ufahamu kwamba kipaji chako kinahitaji juhudi gani ili kiweze kukua. Kwa hiyo juhudi ya kwanza ni juhudi ya kujifunza.
Kwa mfano kama wewe binafsi.
Mimi juhudi ya kwanza ni juhudi ya kujifunza. Labda unataka public speaking au uko kwenye comedy, kwenye uongozi, kwenye mpira, kipaji chochote kile, juhudi ya kwanza ni lazima ujifunze. Ujifunze, una kipaji, ujifunze ujuzi, ujifunze namna ya kufanya hicho kitu vizuri, ujifunze pia hata kwenye eneo la masoko, sababu mwisho wa siku kipaji ili kiweze kukufaidisha ni lazima ujue namna ya kukiuza. Kwa hivyo vyote inapaswa ujifunze kuanzia kwenye kukitambua, umekitambua tayari, ujifunze kwenye kukinoa, ujifunze kwenye namna ya kukizalisha kiweze kukua zaidi, lakini pia ujifunze kwenye namna ambavyo unaweza ukakiuza. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana na ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, inabidi ufanye mazoezi. Usiseme tu mimi niko bora kabisa, mimi ninaweza, mimi kuzungumza yani sio shida zangu kabisa, mimi muda wowote. Na washangaa kuna public speaker wengine wanasema mimi sihitaji kujiandaa, mimi muda wote na wakati wote tu. Sawa, inawezekana, lakini utakapofanya mazoezi zaidi inakusaidia uweze kuwa bora zaidi.
Unatoa kitu bora zaidi.
Na mimi nafuatiliaga speakers wakubwa na wazuri wote, anasema kabisa kwamba kabla hajafundisha anapata muda ambao kwanza kuandaa tu zile content. Kwanza ni sawa nazo, lakini anapata muda wa kujifunza kama ile skills ya kwanza ambayo tumesema, lakini wengine wanapata muda pia kabisa wa kuzungumza. Kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi nendaga chumbani nimeweka kabisa kioo. Kwa kama speech nitazungumza lisali zima, ila wanaonaga wanajitesa. Anasema lisali zima anazungumza mbele ya kioo ambacho atakizungumza kule. Kwa hiyo kuna watu ambao unaona wanafanya mazoezi, mazoezi na mazoezi ni muhimu sana. Naonaga pia hata kwenye eneo la comedy unapokuwa pia na mentors wengi pia wanataka ufanye mazoezi. Ambacho utaenda kukifanya kesho ni kipi? Hebu kifanye hapa. Hata kama sio chote ambavyo utakifanya, lakini ufanye mazoezi. Kwenye mazoezi ndo tunagundua, aha, basi hapa mimi labda nimeandaa vitu vingi. Au hapa nikifanya hivi ndo nitafanya ambavyo ni vizuri zaidi. Kwa mazoezi pia yanakusaidia sana. Kwa hiyo una kipaji, unahitaji kujifunza, unahitaji kufanya mazoezi. Hivyo vitu viwili vitakusaidia sana uweze kipaji chako kiweze kukua zaidi. Lakini jambo la tatu la msingi sana ni lazima uwe na mwendelezo kwenye kile kipaji chako. Kwa nini tunazungumzia mwendelezo? Mwendelezo utakufanya kwanza uwe mbobevu. Kwa sababu mara ya kwanza unaweza ukafanya kitu umekosea, mwendelezo unakusaidia kuweza kujirekebisha. Lakini pia mwendelezo unakusaidia kujenga brand. Huwezi ukasema kwamba wewe ni public speaker alafu umezungumza mwezi mmoja tu au miezi miwili au mwaka mmoja ukaacha ukashika tena kitu kingine. Hauwezi ukaambiwa ni mwigizaji mzuri alafu umeigiza tu movie moja au umetengeneza content moja alafu ukaacha. Ni lazima ufanye kwa mwendelezo. Inakusaidia unatengeneza brand, lakini pia inakusaidia uweze kuaminika. Mimi nimeona watu wengi sana ambao waliwahi kunitafuta. Nakumbuka mwaka 2019 kuna dada mmoja alikuwa ni rafiki yangu, aliitwa na taasisi moja. Alivyoitwa na ile taasisi wakamwambia aende akawafundishe. Na ile taasisi pia kipindi kile haikuwa kubwa sana kama sasa hivi. Waliomuita yule dada wakampa nafasi aende akafundishe kule. Alivyoenda kufundisha akawa amebanwa, akawapa namba yangu, akasema kwamba lakini kuna kijana anaweza akafanya vizuri. Sasa walivyonitafuta tukaongea, wakasema lakini hata hivyo tulikuwa tumeshatafuta mtu mwingine, lakini kikule kwa hajatafuta mtu mwingine kwa sababu walikuwa hawanifahamu kabisa. Lakini mimi nikasave namba zao na wenyewe wakasave namba zangu 2019, lakini 2019 hiyo kapita, walikuwa wana event za kila mwaka. 2019 ikapita, 2020 ikapita, 2021 ikapita, 2022 wakanipa nafasi. Kwa hivyo nipe nafasi 2022 nimefanya nao kwa miaka mitatu. Kwa hiyo unaona kwamba Walikuwa wanataka kuniangalia. Kwa kama ningeishia pale pale nikasema sasa watu wenyewe hata wanipagi nafasi, lakini wamenipa nafasi sasa hivi. Kwa kipaji kinahitaji pia mwendelezo.
Yes.
Ili uweze kuonekana, uweze kuaminika, lakini pia uweze kuwa expert zaidi, uweze kuwa mtaalam zaidi.
Yes.
Yeah.
Wow, sawa sawa. Ehe, tuje kabla ya hapo nataka uongelee kidogo na umshauri mtu ambaye anahisi amekosea kozi. Yaani kuna watu karibia watatu wamekuja inbox wananiuliza swali hili kwamba dada, mimi labda nilikuwa, yaani yeye anaona ana kipaji fulani, lakini mzazi wake amependelea asome kozi nyingine ambayo ni tofauti na kitu ambacho yeye anaona amebarikiwa nacho.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anauliza afanyeje, yani ili aweze kutoboa, kwa sababu kozi anafanya yani kama vile unavyoona unameza dawa, kama vile unavyomeza dawa.
Yeah. Kuna mambo matatu ambayo hapo tunaweza tukayazungumza au watu aina tatu ambao tunaweza tukawazungumzia vizuri. Mtu wa kwanza ni huyu ambaye amekosea, anasoma kozi ambayo haipendi.
Kozi.
Lakini sasa tuchukulie huyu mtu ambaye yuko labda mwaka wa pili, yuko mwaka wa tatu, hawezi akabadilisha. Huyu ambaye hawezi akabadilisha, kwanza mimi namshauri asiache chuo. Kwa sababu sasa hivi mambo kikweli yamebadilika. Asiache chuo. Lakini pamoja na kwamba anaendelea kusoma, na hili ni kosa ambalo wanafunzi wengi wanalifanya. Unakuta mtu akienda chuo anafanya kazi ya kusoma ile course tu. Na sasa hivi ni kitu ambacho sio kitu ambacho ni sahihi kabisa. Kwa hiyo anaweza akasoma, labda tuchukulie kozi, nikitaja kozi nyingine watu wanaweza kusema labda nimedharau. Nichukulie kozi ambayo ni mimi nimeisoma mimi, mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi nilisoma kozi ya ualimu. Lakini wakati nimesoma kozi ya ni Bachelor of Art with Education. Niliposoma hiyo kozi, mwanzoni nilisoma hiyo kozi kwa sababu moja kubwa. Nilisoma kwa sababu nipate mkopo. Kwa sababu nilijua nisipopata tu mkopo sitatoboa. Kwa hiyo nikachukua hiyo kozi. Lakini sio kozi ambayo nilikuwa naipenda sana, lakini baadaye wakati nimeanza nilivyoingia, kwa kweli nilipenda hiyo kozi. Lakini baadaye nikabadilisha mawazo kwa sababu ya maisha ya baadaye, nikahisi kabisa hii kozi kwa kweli na maisha ya nyumbani siweza baadaye kuja kuyabadilisha. Kwa hiyo hapo hapo wakati niko nasoma chuo nikaanzaga kuhudhuria semina. Ndio ile sasa kwenye semina nikapata pia passion nyingine au nikapata kitu kingine ambacho kikaja kunisaidia. Kwa hiyo wakati huyu mwanafunzi anasoma, mimi ninashauri sana. Labda alikuwa anasoma alitamani baadaye kuingia labda kwenye mambo ya, labda anasoma kozi ambayo alitamani aingie labda kwenye kozi za sayansi au aingie kwenye kozi za biashara. Unapokuwa huko chuo, anza kutengeneza network na watu wa zile kozi ambazo ulikuwa unatamani kuzisomea. Ukishatengeneza ile network, kuna vitu vingi ambavyo utavijua kuhusiana na zile kozi. Kwa mfano, utajua kwamba kuna fursa nyingine out ya kusoma ile kozi, lakini wewe ambao umesoma kozi nyingine unaweza ukapata fursa kule. Aha, lakini pia unaweza ukajiunga na vyama pale pale chuo. Usiende chuo kwa vile unasoma walimu ukakomaa na walimu tu. Kuna vyama pale unakuta vya mazingira. Wewe umesoma geography, jiunge na vyama vya mazingira. Ulikuwa unatamani labda baadaye kuingia kwenye, labda umesoma labda HKL, HGK, ukatamani labda kuingia kwenye mambo ya mazingira. Unaweza kuwa unasoma walimu lakini ukajiunga na vile vyama vya walimu. Huko huko utajifunza vitu vingi, lakini pia unaweza kupata fursa kule kule. Jiunge kwenye vyama, labda ulikuwa unatamani kwenda kwenye mambo ya labda mambo ya uzuiaji wa rushwa. Pale pale tu chuo kuna vyama vya kuzuia rushwa. Jiunge kule kwenye vile vyama. Kuna fursa nyingi ambazo utakutana nazo, lakini pia kuna mipenyo tu mingi ambayo utakutana nayo. Kama mimi ambavyo nilianza tu kuhudhuria semina. Kuhudhuria semina nikapata kumbe na mimi naweza nikafanya hii public speaking. Kumbe hii public speaking baadaye naweza kaja kuwa mwalimu mzuri wa mambo ya fedha, lakini nimesomea ualimu. Kwa hiyo utajua baadaye ukishaingia kule, hata umemaliza kozi yako ukaja ukachukua kikozi tu kingine cha kujazia. Na siku hizi kuna kozi nyingi tu ambazo umesoma degree nyingine alafu baadaye ukapata kitu kingine cha kujazia, na inakuwa ni vyepesi zaidi. Kwa hiyo aendelee na hiyo kozi mtu ambaye yuko mwaka wa pili na mwaka wa tatu ambaye aweza akabadilisha, lakini humo humo aanze kufuatia ile passion ambayo anatamani kuifanya. Lakini mtu mwingine labda yuko mwaka wa mwisho, muda umempita.
Muda umeshaisha huo sasa.
Muda umeshaisha. Malizia. Kuna rafiki yangu mmoja sitamtaja, lakini tukimaliza kipindi nitakwambia kama utakuwa unamkumbuka. Rafiki yangu sana alikuwa anapenda sana mambo ya public speaking. Yule jamaa aliachaga chuo.
Na alivyoachaga chuo aliingia kwenye public speaking, kahisi kwamba anaweza akatengeneza pesa sana. Na sio public speaking tu, vipaji vyote hakunaga hela mwanzoni. Vingi hakuna hela mwanzoni. Yeye sasa na kipindi kile alikuwa anasoma vitabu kuliko mimi. Alikuwa anasoma vitabu. Akasema sijui Think and Grow Rich, alikuwa anatembea navyo hivi. Akaona anakuwa tajiri kesho. Kwa hiyo akachana na mambo ya nini? Ya formal education. Na alikuwa ananiambia sana, formal education haina maana.
Haina maana.
Sasa yule akaachana na mambo ya chuo. Unaona, akafuata nini? Akafuata passion yake.
Passion.
Lakini sasa ambacho kilikuja kutokea sasa hivi ameajiriwa, lakini hata pamoja na kuajiriwa, unajua pia kama haujasoma sana, hata kazi ambazo unazipata zinakuwa zina mshahara ambao ni mzuri.
Za kawaida.
Zinakuwa za kawaida kabisa. Kwa hiyo ana struggle kila siku, ananiambia anajipanga baadaye arudi kwenye public speaking. Anaweza karudi sawa, ndivyo tumesema mwanzoni usimkatie mtu tamaa, lakini bado amechelewa. Na kuingia pia bado atahitaji tena muda tena kuanza tena kutengeneza foundation. Kwa hiyo mtu wa pili ambaye yuko mwaka wa tatu au hata kama yuko mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, asiache chuo, amalize. Ukishamaliza chuo, wakati unaendelea na kazi unaweza ukasoma ile kozi ambayo ulikuwa unaitamani. Kwa hiyo usiache chuo. Lakini mtu wa tatu, jifunze kupenda hicho kitu ambacho unakifanya. Ya, jifunze kupenda hicho kitu ambacho unakifanya. Na ni kwa nini natoa hizo option? Kwa sababu ninafahamu maisha ya watu wengi jinsi yalivyo. Ukisema uache chuo, kwanza wazazi tu wenyewe ndio unakuta support ambayo unaipata. Hata kama sio support ya wazazi, labda umepata mkopo, na maana mkopo na wenyewe utasimama.
Yes.
Na huku nje kiukweli maisha sio mepesi.
Maisha sio mepesi bwana.
Sio mepesi kabisa. Kwa hiyo option ya kuachana na chuo sio. Lakini kipindi huko chuo, anza kufanya kile kitu ambacho unatamani ukifanya. Vyuo havibani sana. Unakuta hata kipindi ambacho chuo kinabana, yani kwa semester nzima unakuta hata ni miezi miwili au mwezi mmoja. Karibia na UE, hapo ndo unakuta labda chuo kinabana. Kwa hiyo unaweza ukasoma ile kozi yako, wakati huo huo unafuatilia kitu kingine au unajifunza kitu kingine cha ziada. Kama ni mtandaoni, kama ni kozi fupi fupi unaweza ukajifunza. Kwa hiyo unakuta umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Yeah.
Sawa sawa mtaalam. Jamani, usiache chuo maana utakuja uwazirike hapa mjini.
Usiache chuo. Utakuja kujutia.
Utakuja uwazirike hapa mjini. Maliza chuo, utapata ajira, ajira ikusaidie kutengeneza mazingira ya mazuri ya kukuza kipaji chako.
Kabisa.
Ili kuepusha mchakato hapa mgumu sana. Yaani sio lazima uupitie. Maana siku hizi kuna hii trend ya watu kuona kama hey, mimi nimepitia yani like kama ni sifa.
Kama ni sifa.
Nimepitia maisha magumu, nimeasu yani sio lazima.
Sio lazima.
Kama hakuna ulazima wa kupitia hapo, usipite hapo kwa sababu tu unataka kutengeneza historia fulani.
Yeah. Yeah, kabisa.
Tusipende mambo magumu magumu.
Na kuna meme moja mimi nilipenda. Ni kama kichekesho. Anasema kwamba kuteseka kwenye maisha sio kwamba baadaye utafanyaje, utafanikiwa. Na mwingine alisema kwamba sio kila kwamba baada ya dhiki ni faraja.
Ah, ah, sio kweli.
Unaweza ukaishia kwenye dhiki humo humo. Kwa hiyo usiseme mimi hapa napambana baadaye.
Eh. Ah, ah.
Unaweza ukaendelea humo humo kwenye dhiki.
Yani kuna namna tu ya maisha yatakuja tu yawe bora, ambao sio lazima yani komaa na hiyo kozi, hauipendi ni kweli yes, lakini kuna mahali itakupeleka na kuna milango itakufungulia.
Yeah. Yeah.
Lakini meanwhile usisahau kile unachokipenda kutoka moyoni.
Yeah.
Usisahau kukifanyia kazi. Mdogo mdogo every day unakijenga unakijenga na wewe ndo unajua unachokifanya. Mimi nazungumzia haya maisha kwa sababu mi mwenyewe si ndo mule mule. Mi mwenyewe ndo humu humu yani. Kwenye mi nimesomea uhasibu. Nimefanya degree ya uhasibu. Na ni mzuri sana kwenye namba. Mzuri kabisa, yani kwenye namba mimi unidanganyi. Niko vizuri kabisa. Lakini si kitu changu. Yani si kitu changu.
Lakini haukuacha chuo.
Si, wewe sikuacha chuo.
Na kuna namna pia sasa hivi inakusaidia. Na unaweza hata ukafanya na sasa hivi unakuta unafanya, kuna muda unafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sio mbaya. Unaweza ukasomea hicho kitu baadaye ukafanya na kile kitu ambacho unakipenda.
Kwa hiyo mimi na yani nilicho baada ya kujigundua, kwa sababu nilikuwa katika moja ya maombi yangu nilikuwa naomba sana kwa Mungu, yani hivi kweli mimi umenileta kila siku nifanye hizi kazi za rutini tu, niingie nifanye namba nimalize, yani ni nini hasa ambacho mimi kimenileta huku duniani? Naamini sijaja kushangaa magorofa. Kwa hiyo after that unasikia kuna msukumo fulani, yani unaanza kuona mwanga, strength zako unaziona, Wapi unapaona na nini. Baadaye unaanza kuinvest kwenye, unatumia ile kazi kuinvest kwenye kipaji.
Yeah. Mm. Yeah, kabisa.
Otherwise nisingemaliza chuo au ningesema naacha kazi. Unajua zile pia unaweza ukaenda kwenye semina ukapata moto.
Mm. Eh, ukapata moto asema, "Ah, leo leo mimi naacha kazi."
Ah, leo leo mtu anaenda anaandika resignation.
Ah.
Unaenda unaandika resignation letter, alafu unakuta tayari ushaingia nyavuni.
Mm.
Kumbe public speaking inakulipa 10 years later.
Eh, kabisa.
Na wewe umeshaacha kazi. Kwa hiyo usiache chuo, endelea kusoma chuo.
Mm, sacha chuo. Yeah.
Kama unafanya kazi, fanya kazi, lakini huku yani you have to.
Mm. Mm.
Inabidi ufanye vitu viwili at par.
Eh, kwa.